Hakuna wakati kumpa kielelezo chochote isipokuwa leo yuko hapa, tutaona amekuja mahadia gani kuja kutupatia katika haya atakayoyazungumza leo. Vijana muweke mashikio wazi, muone leo atatupa mawaidha gani katika maisha yetu yawe yatatufaa. Lakini kabla ya hapo tumkaribishe aone msimamo wetu Dr. Ashraf, tuko na msimamo gani, ili ajue azungumza na nani. Bila kupoteza wakati, tuanze na slogan yetu kumkaribisha. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Here we are, saying no to LGBTQ. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Changamsha na yeye pia yale yaliyoko Kisumu huko atakuwa nayo leo hapa inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nashukuru sana kupewa hii fursa kuweko hapa Masjid Mandhry na ndugu yangu mzee wangu Sheikh Babu Ali, mashallah, na wote walioko hapa kina Sheikh Musi na wazee wote, shukran sana. Mungu awajaze kheri, awabarikie, atujalie kikao hichi kiwe kikao chema ambacho tutanufaika sisi hapa duniani na inshallah kesho akhira. Amin. Naam, nimekuja hapa ili nipate kuwaelezea machache kuhusiana na afya na vijana. Tazungumza kuhusu afya na vijana. Kinyume cha afya ni ugonjwa ama ni magonjwa, na huwezi kuzungumza afya bila kuelezea magonjwa. Najua nyote mwasoma skuli na ni muhimu mpate kuelewa afya inakuja vipi. Naam, katika maradhi leo tutagawanya maradhi kwa aina mbili ya maradhi. Tutagawanya maradhi aina mbili. Kuna maradhi yale ya kuambukizana. Maradhi gani? Kuambukizana, aina ya kwanza. Na aina ya pili ni maradhi ambayo sio ya kuambukizana. Maradhi ya kuambukizana na yale ambayo si ya kuambukizana. Tuanze na yale ambayo ya kuambukizana. Sote tunajua maradhi mfano wa kikohozi. Mtu mmoja akiwa na kikohozi, akikohoa, uwezekano ni nini? Kuambukiza wenzake, si ndio? Inaambukizana vipi? Kwa njia ya kikohozi, kwa njia ya mate. Mtu pale anapokohoa anarusha matemate ambayo mengine yanaonekana, mengine hayaonekani, na yule aliye karibu anaweza kupata maradhi kutokamana na yale matemate. Mbali na yale mate, kikohozi pia kinaweza kuambukizwa kwa njia ya mkono. Kweli ama si kweli? Nikikohoa, nikitia yale mate kwenye mkono wangu, kisha nikikupa mkono, Ule mkono ukienda ukashika pua, utaweza kujiambukiza? Huwezi kujiambukiza? Utaweza kujiambukiza. Kwa hivyo njia nyingine ya kuambukizana ni kwa kupitia mkono. Vile vile kwa njia ya tauli. Ikiwa nimechukua tauli nikakohoa, nikafutafuta yale makamasi ama yale kikohozi, na wewe ukaenda ukachukua ile tauli ukajifuta nayo, utajiambukiza ama utajiambukiza? Magonjwa gani ambayo mfano wake yanaambukizwa kwa kikohozi? Mfano homa za mafua. Homa za mafua, mtu akiwa na mafua akikohoa anaweza kuambukiza mafua yake. Magonjwa gani mengine yanaambukizwa kwa kukohoa? Tuberculosis, TB, ugonjwa wa kifua kikuu. TB inaambukizwa kwa njia ya kukohoa. Na utatambuaje mtu ana kifua kikuu? Pengine ana kikohozi cha muda mrefu, chapita wiki mbili, ana homa. Kitu gani nyingine anaweza kumuona kwenye TB? Anapunguza uzito, si ndio? Anakonda, anaumwa na kifua, ana homa na kadhalika. Unaweza kusema sio kihakika, lakini kuna uwezekano wa mtu kama yule akawa na TB na anaweza kuambukiza. Ugonjwa wa TB tunajua uko na tiba, watibika. Kwa hivyo usione mtu akipata TB atakufa. Anatibiwa, anapewa dawa, anachunguzwa, anahakikishwa, anatibiwa na Mungu akipenda atapoa. Lakini ubaya wake ni kuwa matibabu ya TB yanachukua muda mrefu. Matibabu yake inaweza kuchukua mpaka miezi 6 na zaidi. Muda gani? Miezi 6 na zaidi mtu anatibiwa ugonjwa wa TB. Magonjwa gani mengine ya kuambukiza? Ile kwa naam, corona ambayo inapitia kwa kikohozi, si ndio? Mtu wakati ulipokuwa na outbreak wa corona ilikuwa watu wakiambiwa wavae mask, wajikinge, wasikae karibu, waweke distance na waoshe mikono na sabuni, si ndio? Lakini ugonjwa wa corona ukiisha, watu wanasimamisha kuosha mikono na sabuni. Yatakikana tuendelee kuosha mikono na sabuni kama kawaida. Tulikuta wakati ule watu wakiosha mikono na sabuni, magonjwa mingi ya kuambukizana yalipungua. Sawa? Haya, mbali na magonjwa ya kuambukizana mtu kwa mtu kwa njia ya makohozi, kuna magonjwa mengine ya kuambukizana kama chicken pox. Chicken pox, tetemaji, mtu anaweza kuambukizana pia kwa njia ya kikohozi. Naam. Scabies. Scabies ni Kiswahili inaitwaje? Scabies. Hawa wadudu wanaingia kwenye vidole sana, upele. Upele inaitwa scabies. Watu watoto sana wanapata wakiwa pamoja kwenye maboarding schools. Ushaona watu wanajikuna, mtoto anajikuna, mara nyingine mpaka mwili mzima anajikuna, inapata scabies. Ni ugonjwa wa kuambukizana. Magonjwa mengine yanapitia kwa njia ya chakula, kwa njia ya chakula ama kwa njia ya chooni. Magonjwa ya kuambukizana kama kolera, si ndio? Magonjwa ya kolera, magonjwa ya typhoid, magonjwa ya dysentery, bilharzia yanapitia kwa njia ya maji, kwa njia ya chakula, yanaambukizana. Ikiwa mtu ameenda chooni, ametoka, hakuosha vizuri mkono wake na sabuni, makucha yake marefu, Makucha yake marefu, ile uchafu wa choo wabakia ndani, si ndio? Kisha ukienda ukila wala choo. Kwa hivyo ni muhimu watu, sauti isikike. Muhimu sana watu wakitoka chooni, hususan watoto, waoshe mikono vizuri, hususan ndani ya kucha zao, ili wapate kusafisha, wasipate kujiambukiza na kuambukiza wengine. Mfano, umetoka chooni, umeenda ukatia tu maji, hukutia sabuni, na makucha ni haya makubwa. Mwanzo sunna katika sunna za Ijumaa ni nini? Kukata kucha. Sio uache makucha marefu machafu, inaingia kwenye chakula, kwenye choo, inabakia uchafu, unakaa na wenzako wala chakula, wajiambukiza wewe na waambukiza nani? Wenzako wote. Ukiona mtu ana makucha marefu machafu, mwambie toka, nenda kakate kucha, nenda kasafishe mikono yako vizuri, ndio tuje tule pamoja.
Nakumbuka kuna msemo wa Kichina wasema, maadamu mtoto mdogo akishakuosha mkono vizuri anaweza kukaa na watu wazima wakala. Huo ni msemo na ni msemo ambao ni mzuri. Watoto wajifunze waoshe mikono na wakate kucha ili wasipate kuambukizana magonjwa ya haya ya kuhara na kutapika. Si unaona vile Mombasa yetu leo kwa ajili ya uchafu wa machoo na nini, magonjwa kama haya ya kuhara na kutapika yako mengi. Ni muhimu sana watu wachukue hadhari wasije wakaambukizana ama kukatokezea mikurupuko ya magonjwa kama haya ya kuhara na kutapika kama vile kolera. Kwa sasa sehemu nyingi nchini kuna outbreak za kolera ambapo watu wengi wameathirika na ugonjwa huu wa kolera. Kwa hivyo magonjwa mengine ya kuambukizana yanapitia kwa wanyama ama kwa wadudu. Mfano gani? Scabies ni mmoja wao. Nyingine? Malaria. Very good. Malaria inapitia kwa mbu ambaye anachukua viini vinaitwa Anopheles. Anopheles hupatikana kwa mtu aliye na malaria. Mfano, mimi nina malaria, nina viini vya Anopheles. Yule mbu anaponiuma mwanzo ananitia mate. Yale mate anayonitia mimi yanazuia ile damu isigande. Kawaida ukikatika damu inaganda na haitoki, lakini yule mbu Mungu amemuumba aweze kukunyonya damu bila damu kuganda ikamshika. Mate yake yana kemikali fulani ambayo inazuia damu kuganda. Pale inapozuika kuganda, ndio anaweza kuivuta ile damu akainyonya, ndio akachukua vile viini vya malaria. Baada ya kuchukua vile viini vya malaria, anapomuuma mtu mwingine anamwambukiza ya ile malaria kwa mtu kama huyu. Vile vile magonjwa mingi kama bilharzia. Bilharzia pia inapitia kutoka viini fulani kwenye maji vikaingia kwenye ngozi na kusababisha kukojoa damu ama kuenda haja ya damu. Mnanisikia eh? Naam, haya ni magonjwa ya kuambukiza. Kuna magonjwa tumesema aina mbili. Kuna magonjwa ya kuambukizwa na kuna magonjwa ambayo si ya kuambukizana. Tumeeleza magonjwa ya kuambukizana, tukasema yanapitisha mmoja kwa mtu kwa mwenzake kama kukohoa. Tukasema inapitia pengine kwenye chakula kama kolera na typhoid, na tukasema inapitia kutoka kwa wadudu ama wanyama, na tukaelezea. Sasa tunazungumzia magonjwa ambayo si ya kuambukiza. Yaani ikiwa mtu ana ugonjwa, tuseme mimi nina ugonjwa fulani ambao si wa kuambukiza, naweza kukaa na mtu mwingine nisimuambukize na nikapata maradhi kama hayo. Mfano, very good. Sheikh Babu Ali, watoto wako mashallah ni wasomi. Pressure ni ugonjwa ambayo si wa kuambukizana. Ikiwa mtu ako na ugonjwa wa pressure, ikiwa mtu ana ugonjwa wa pressure, ukikaa naye huwezi kupata pressure. Pressure ni damu inazunguka kwa haraka na kusababisha maumivu ya kichwa na kisunzi na mtu kuanguka ama kusababisha kupata stroke. Ugonjwa mwingine? Alsa. Alsa pia si ugonjwa wa kuambukizana. Ikiwa mtu ako nayo alsa, yeye ni yeye binafsi anapata, hawezi kumwambukiza mwingine. Very good. Magonjwa ya kisukari. Magonjwa ya kisukari mtu akipata mwenzake hawezi kuambukizwa kwa ajili yeye ako na sukari. Tuseme rafiki yako ana sukari. Tuseme rafiki yako ana sukari. Ukikaa naye huwezi kuambukizwa ukapata sukari. Ni ugonjwa ambao sio wa kuambukiza. Vipi utajua mtu ana ugonjwa wa sukari? Dalili gani mtu anapata za ugonjwa wa sukari? Kufura miguu, kupenda kulala. Nyingine nani anaweza? Chumvi. Nani atajaribu?
Kutoka jasho sana, eh? Kukonda, very good. Nyingine? Fever. Kisunzi. Haya, acha tawaambia. Dalili za ugonjwa wa sukari sana ni mtu kukojoa sana. Ni mtu kukojoa sana. Yaani tuseme umetoka hapa umekojoa, umeenda chooni ukakojoa. Ukifika tu nyumbani baada ya nusu saa umeshikwa na mkojo tena, unakojoa tena. Ukitoka hapo ukienda madrasa baada ya nusu saa tena wasikia mkojo, wakojoa, na mikojo yatoka mingi. Mbali na kukojoa sana, pia wasikia kiu sana, yaani wanywa maji mingi sana. Tuseme hapo umesikia kiu, umechukua chupa moja ya nusu lita umeimaliza. Ukifika tu mbele umesikia kiu tena, umekunywa tena maji. Hizi ni dalili mojawapo ya dalili za ugonjwa wa sukari. Vile vile utaona mtu mwenye ugonjwa wa sukari anapunguza uzito, anakuwa mwembamba, anakojoa sana, ana kiu sana. Unasema huyu pengine kuna uwezekano ana ugonjwa gani? Ugonjwa wa kisukari. Lakini si lazima, si lazima mtu asikie kiu sana, akojoe sana ndio awe na sukari. Inawezekana mtu asisikie hivyo na bado apate ugonjwa wa kisukari. Kwa hivyo hizi ni dalili za ugonjwa wa sukari na ni mojawapo ya magonjwa ambayo siyo ya kuambukizana. Magonjwa mengine ambayo si ya kuambukizana ni magonjwa ya moyo. Umesikia mtu amepata moyo, amepata magonjwa ya figo, ugonjwa wa maini. Haya ni magonjwa ambayo si ya kuambukizana. Vile vile magonjwa ya viungo. Umesikia arthritis? Nani amesikia arthritis? Arthritis utaona sana wazee wakitembea pale anapoinuka, unamuona vile anavyojivutavuta. Unaona magoti yanamuuma, hawezi kusimama vizuri, ama hawezi kuchuchumaa, ama pengine hawezi kusujudu. Unaona kwa ajili gani? Arthritis, viungo vyake vimemuuma na hawezi kutembea. Magonjwa gani mengine? Very good, mashallah. Kansa. Magonjwa ya kansa ni magonjwa hatari, na siku hizi tumeona magonjwa ya kansa yamezidi. Na kansa, watu wengi wanajua kuna kansa ya mapafu, lakini kansa inaweza tokezea sehemu yoyote. Mtu anaweza pata kansa ya mafigo, anaweza pata kansa ya macho, kansa ya maini, mpaka kansa ya ngozi. Hii ngozi pia inaweza kupata kansa. Sehemu peke yake ambayo haipati kansa ni nywele na kucha, lakini sehemu nyingine yoyote inaweza pata kansa. Kwa hivyo kansa inaweza tokea ya damu, kansa ya maini, kansa ya mafigo, kansa ya macho, kansa ya pafu, mapafu na kadhalika. Sasa nataka kuuliza, tumeona maradhi haya ya kutoambukizanwa yanazidi sana. Utakuta siku hizi, zamani nitawapa habari moja. Kuna daktari mmoja akiitwa Profesa Abdalla. Profesa nani?
Abdalla.
Profesa Abdalla alifariki kama miaka miwili mitatu iliyopita. Yeye alikuwa ni mtaalamu mkubwa wa udaktari hapa kwetu Kenya na Afrika Mashariki ya Kati. Ni madaktari wa zamani waliobobea sana, na yeye alikuwa rafiki yangu sana. Katika miaka ya 70 yeye pamoja na wazungu fulani waliokuwa madaktari hapa Kenya walikuwa waulizana, je, ushawahi kuona Mwafrika yoyote ana ugonjwa wa presha? Yaani ugonjwa wa presha. Hivi sasa sisi tunajua watu wangapi wana presha? Leo ndani ya kila nyumba kuna mtu ana presha. Lakini wakati ule ilikuwa watafuta Mwafrika gani ana presha. Wanakaa hospitali, kila Mwafrika akija, Mwafrika kumaanisha sote ni Waafrika. Maana sote tuko Afrika, si ndio? Mwajua hivyo eh? Sote ni Waafrika.
Kila mmoja akipimwa hakuna mtu ana pressure, hakuna mtu. Mwisho wakatoka hospitali wakawa watembea njiani, kila mtu amuonaye njoo tutampima pressure, yoyote yoyote wapima, hakuna mtu amepatikana ana nini. Sasa tunaona pressure nyingi sana hapa hapa msikitini. Tukiulizana utakuta watu wawili, watatu, wanne, watano wana pressure. Zamani tukiona ni wazee peke yake, miaka mpaka upite miaka 50 mtu anapata pressure. Siku hizi tunaona mpaka watoto miaka 15, 16 wana pressure. Zamani magonjwa ya sukari ilikuwa hujui mtu ana ugonjwa wa sukari. Siku hizi mpaka watoto miaka 5, miaka 3 wana ugonjwa wa sukari. Kansa, tulipokuwa sisi tukisoma tulikuwa hatuoni magonjwa ya kansa. Ilikuwa ni magonjwa very rare. Unajua very rare? Haipatikani sana, haionekani. Ukisikia ni uzunguni kule, watu wa kizungu ndio wasikia mtu ana kansa, ana pressure, ana sukari, ana moyo. Huku ilikuwa hakuna magonjwa haya. Huku sisi tulikuwa tunajua ni malaria na typhoid na pneumonia. Haya ndio magonjwa yetu tulikuwa tunayajua. Lakini siku hizi tumepata magonjwa mingi mengine yasiyo ya kuambukizana. Mwadhani ni kwa nini magonjwa haya ya pressure na sukari na arthritis? Mfano mwingine nitawapa. Zamani mzee Babu Ali, tukiingia msikitini ilikuwa hakuna viti hivi. Ilikuwa
Hakuna viti.
Mimi nimeswali miaka mingi msikitini sijaona viti, na wazee walikuweko pia, watoto walikuweko pia wakiswali, lakini kila mmoja alikuwa akisimama akiswali. Lakini sasa kila msikiti lazima kuna viti, kwa ajili sisi tumekuwa wazee, hatuwezi tena kusimama mpaka tukae kuswali kwa kuketi, si ndio? Ni udhuru. Kwa nini ufai, huwezi kujilazimisha ukajiumiza kwa ajili wewe huwezi, mwili wako Mwenyezi Mungu amekupa ruksa. Ikiwa huwezi kuswali kwa kusimama, unaswali kwa kuketi. Ikiwa huwezi kuketi, unalala. Ikiwa huwezi hata hivyo, unaashiria tu macho tu, unafungua, ukifunga wewe ndio unasujudu, unarukuu, lakini hakuna sababu ya kukosa. Hakuna sababu ya kukosa. Maadamu una fahamu yako, maadamu uko na fahamu, uko na akili, unajua time ino swala imeingia, lazima uswali. Na hii pia ni shida moja kubwa. Kwa ufupi na time ni nyingi, lakini nitayagusia tu. Mahospitali mingi, na sasa tumeanzisha hospital Muslim chaplaincy. Mahospitali mingi watu hawaswali, wanaona ukiwa mgonjwa hufai kuswali ama waruhusiwa usiswali. Ni muhimu hata ukiwa mgonjwa uswali, na ndio muhimu uswali zaidi kwa ajili uko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa nini haya magonjwa yamezidi? Naam. Very good. First thing, siku hizi hatuna mazoezi. Siku hizi hatuna mazoezi. Tawapa mfano. Sisi zamani, mimi nimesoma skuli ya Allidina Visram High School. Unajua Allidina Visram? 1981 mpaka 1986, form 1 mpaka form 6. Zamani ilikuwa form 5, form 6. Mimi naketi wapi? Makadara. Pale karibu na Lavenjoy. Nikitoka asubuhi unatembea mpaka skuli. Lunch time saa 6:15 unatembea mpaka nyumbani unakula lunch. Na si mimi peke yangu, waulize kila mmoja wale wakubwa hawa chini ya juu ya miaka 40 watakwambia. Wanarudi saa 8, unarudi skuli saa 10. Hakuna tuktuk zamani. Zamani hakuna bodaboda. Zamani ilikuweko ni Kenya Bus. Nani ajua Kenya Bus hapa? Kenya Bus, ajua Kenya Bus. Kenya Bus ilikuwa iko na ukichukua chukua Mwembe Tayari. Ukichukua Mwembe Tayari utashuka Kilifi. Sasa ina faida gani utoke Makadara uende Mwembe Tayari ukapande basi ushuke Kilifi uende Allidina? Heri utembee. Unaelewa hiyo? Zamani mtaa wa Makadara ambapo mimi nilikuwa nimezaliwa, mtaa mzima, mtaa kuna magari mangapi?
Matatu.
Mtaa mzima. Mtaa mzima kuna magari Yaani ikiwa kuna emergency peke yake ndio naenda mbishia jirani, jirani kuna mgonjwa taabani maskini, njoo mchukue, ndio atachukuliwa, atatiwa ndani ya gari, atapelekwa.
Matatu.
Leo hii ndani ya nyumba si ajabu waweza pata mtu ana magari mawili matatu ndani ya nyumba.
Na yuko bwana, bibi na watoto wawili, na kuna magari mawili. Wangapi leo, wangapi nyinyi katika nyinyi anatembea kwenda skuli? Mashallah, that is good. Lakini wengi wetu hawawezi kutembea kwenda skuli, ni mbali. Kweli kuna hatari pia ya magari, kuna hatari ya matatu, kuna hatari ya tuktuk, lakini watu kutembea hawatembei. Kitu ya pili, zamani sisi tukiingia klasini Serani Primary School, lesson ya kwanza PE. Tena PE mkicheza boli, watu watoa mashati, kimbizana boli boli, wengine wapiga marilei, wengine wakimbizana huku, wengine wacheza basketball, wengine wacheza volleyball, hivyo hivyo tu. Lakini ilikuwa watu wakifanya exercise. Leo skuli nyingi watu hawana PE, ama pengine PE moja kwa wiki, ama ikizidi sana mbili kwa wiki. Skuli gani watu wacheza PE siku tatu kwa wiki? Siku tatu kwa wiki. Mashaallah, that is very good. Lakini skuli nyingi hakuna PE, watoto watakawapasi exam. Ushaona? Kwa hivyo hiyo ni kitu nyingine. Mwanzo kitu lack of exercise. Unaona? Watu zamani ukitaka kwenda kumwalika mtu harusi, utaenda, utampitia, utambishia, ama unataka kumtembelea mtu, wenda wamtembelea, wamwamkua. Siku hizi ampigia tu simu bana. Mtu yuko pengine Kilifi tu hapa. Waona badili ya kwenda, rahisi tutampigia tu simu. Salamu alaykum. Sana anakuwa nakujulia bana. Unajua weekend hatujaonana, vipi waendeleaje, mzima, salama. Basi nilikuwa nakujulia. Lakini zamani mobile zilianza mwaka gani? 2000. Maybe 2010, 2005, 2003. Kabla ya hapo ilikuwa hakuna mobile, watu wakitembeleana, wakipitiana, wakijuliana. Unaona watu ilikuwa a lot of kitu. Kwa ufupi najaribu kusema kulikuwa kuna a lot of physical activities. Siku hizi hakuna physical activities. Zamani kulikuwa kuna viwanja vingi vya mpira huku mtaani. Kila mtaa at least viwanja viwili vitatu vya mpira. Mimi nitakwambia pale Makadara. Kwa ajili mimi ninakaa Makadara. Mimi mbulushi wa Makadara. Makadara pale kulikuwa kuna ground tukiita Zableni. Zableni kulikuwa kuna ground ya boli. Kulikuwa kuna kiwanja tunaita Nyumba Mpya, watu wakicheza boli. Kulikuwa kuna vitotoro kule watu wakicheza mpira. Yaani kila sehemu mbali na Makadara ground tukicheza mpira. Kibokoni hivyo hivyo, Kuze, kila mtaa ilikuwa na viwanja vyao watu wakicheza mpira. Leo viwanja vote vimeisha, hakuna mali pa kuchezea mpira. Hiyo shida moja, lack of exercise. Our children and ourselves lack playing, lack physical activities. Ushaona? Na hiyo imesababisha what we call overweight and obesity. Kunenepa. Zamani ukichukua picha zetu za zamani nikilinganisha na sasa, nikiangalia picha utakuta watu walikuwa wembamba sana. Sasa ukiangalia, nikienda mimi nikifanya analysis ya wanafunzi ndani ya darasa utakuta overweight na obesity is a big problem in our society. Na hiyo ina contribute sana katika maradhi ya non-communicable disease, magonjwa ambayo sio ya kuambukizana. Umeelewa? Tunazungumzia kuhusu maradhi ya kutoambukizana na tunazungumzia kuhusu exercise, lack of exercise. Kwa hivyo kitu kimoja tutajifunza leo katika non-communicable disease is importance of exercise, umuhimu wa kufanya mazoezi hasa kwa watoto. Generation inayokuja watoto wanakosa mazoezi, na ndipo pale tuna makochi hapa. Coach Omi yuko wapi? Yuko ndani. Mashaallah, mzee Babu Ali mshamwona akivaa jazi yake? Mshamwona? Msione avaa kanzu tu hapa. Akivaa jazi hapa anakimbia, unajua huyu jamaa ni athlete la kishua. Anakimbizana. Leo sisi tukisimama hapa tukianza kukimbizana tunaweza kuwashinda wengi hapa. Msione mtu mvaa makanzu hapa. Na Allahu akbar. Na madevu makubwa, lakini tukitoa majazi hapa tutawashinda kweli kweli. Umuhimu wa kufanya mazoezi. Jambo la pili nitagusia ya mwisho na time ni nyingi, niwapatie nafasi muulize maswali pengine. Jambo la pili mbali na exercise ni nini ambayo inachangia?
Mapuuza.
Tunapuuza lifestyle, chakula. Hiyo ndio nilikuwa nataka kutaja. Chakula tunachokula. Chakula tunachokula sasa tunaita fast food. Siku hizi, zamani mama akitayarisha chakula cha lunch kuanzia saa 2:30 saa 3 asubuhi, mzee ashampatia pesa, anaenda kununua chakula fresh. Inachukuliwa mboga fresh, wali fresh, nyama imetolewa, imechinjwa pale pale, imewekwa, matunda yametolewa, yamewekwa pale. Unakula chakula fresh, chakula safi. Unajua balanced diet? Unakula chakula kinaitwa balanced diet. Balanced diet lazima iwe na proteins. Proteins kama nini? Proteins kama nini? Samaki, mayai, maziwa, nyama. Mkate ni carbohydrate. Tunakuja carbohydrate, mkate, sima, chapati, wali, mofa, all these, muhogo. Lakini kitu ambayo tunasahau katika balanced diet ni fruits. Lazima tule fruits. Kwa siku mtu anatakikana ale fruits ngapi? 3, 4, 5, baina ya 3 na 5. Matunda mangapi? 3 mpaka 5 kwa siku. Kwa hivyo breakfast ukiamka unakula embe moja. Lunch unakula ndizi. Si lazima ule chakula fruit ambazo hazipatikani. Ile fruit ambayo inapatikana. Sasa hii kuna watermelon zinapatikana. Kata slice ya watermelon kula. Unapata embe, papai, ndizi unakula. Kwa siku 3 to 5 fruits. Sio ule wali na nyama na mchuzi unshiba ndio alete ndizi sasa. Gawanya chakula sahani yako sehemu tatu. Weka rice, samaki, weka na mboga na matunda. Na kitu gani tumesahau? Very important ka diet. Very good. Mashaallah. Maji, tunahitaji maji glasi ngapi kwa siku? 3. Okay, 8, yategemea umri wako, pengine wengine wadogo glasi 3 itatosha. Lakini kwa kawaida glasi 8 mpaka 10. Lakini maji si lazima maji peke yake, eh? Madafu, machungwa, watermelon, maziwa na vitu kama hivyo. Healthy food mnakula. Sawa? Lazima mtu ale healthy food apate nguvu. Na katika chakula muhimu sana mtu kula ni chakula gani? Tende. Good. Time gani? Mimi nataka kujua time gani time nzuri ya kula. Magharibi, fajiri. Best meal, mtu asikose chakula breakfast. Breakfast mtu ndio mpaka kwenye saumu usikose suhur. Usikose nini? Suhur. Daku, unajua daku? Ukifunga Ramadhani aje sasa na huu mwezi gani?
Shaaban.
Shaaban. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana mwezi gani? Wa Shaaban. Sawa? Lakini mwasikiza nyinyi nanyi. Au umechoka. Shaaban mnafunga sana, unasikia? Na katika Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tasaharu.
Inna fi suhuri baraka.
Mashaallah, mashaallah. Kuleni daku, kwani katika kula daku kuna baraka. Yaani chakula kile cha asubuhi. Unajua usipokula breakfast ukakimbia ukaenda zako skuli, akili yako yasinzia, una mahasira, huwezi kuconcentrate, mwenzako mara unampokonya kalamu, sijui nini, fujo, vita, kwa ajili ya nini? Lack of breakfast. Breakfast is a very important meal. Don't miss your breakfast. Umesikia? Dakika moja tu sasa imebaki, nitataja tu katika chakula madawa ya kulevya hayamo kwenye, tutakuja tuzungumzie kuhusu madawa ya kulevya kwenye next pamoja katika tukielezea upande wa non-communicable disease. Nafikiri nitatoa nafasi waulize maswali time kidogo. Kama kuna maswali.
Nauliza, ukiwa na obesity kisha huwa si kuna
Naam.
Simama, simama mwana.
yani una obesity kisha bado haujatafuta cure, bado endelea kule kule kule, kisha hivyo hivyo, kisha ukakuwa na tumbo kubwa, bado za kutibiwa,
Bado waweza?
za kutibiwa.
Keti, very good question. Mwanzo utaka kujua kuna overweight na kuna obesity. Kuna uzito wa kuzidi. Uzito tunachukua kulingamana na kimo, kilo kwa kimo. Roughly tu kwa ufupi, ukitaka kujua wewe kilo zako ziko sawa, jipime urefu wako kwa sentimita. Jipime urefu wako kwa, hebu simama. Simama. Wakisia huu ni kama 172 73 cm. 100 169 170 cm. 170 cm. Ukitaka kujua kilo zake zisizidi, ondoa ile 100, itabakia ngapi? 70. Isipite 70 kilo. Sawa? Isipite. Akipita 70 itakuwa overweight. Tuseme akifika 100 utasema yuko obese. Overweight inaitwa obese. Na haya overweight na obesity ndio ina contribute kwenye hizi non-communicable disease. Magonjwa ya sukari yamezidi, magonjwa ya pressure yamezidi, magonjwa ya moyo yamezidi, makansa yamezidi, not because of obesity peke yake, lakini one of the reasons is obesity. Na kule kula kwetu vibaya ndio kuna contribute katika obesity apart from exercise. Na ndio tumefunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesemaje? Si nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba. Sisi ni watu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sisi ni watu hatuli mpaka tusikie njaa, na tukila hatupapii tukala mpaka tukashiba. Kula kiasi, 1/3 water, 1/3 food, 1/3 air. Si ndio tumefunzwa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tungekuwa tuwafuata, non-communicable diseases zingekuwa wapi? Almu'minu alqawiyyu khairun wa afdal min mu'minin dhaif. Mu'min mwenye nguvu, mwenye afya, mwenye ni bora kuliko. Mafunzo ya Kiislamu, mafunzo yetu ya dini tukiyafuata, magonjwa kama haya mingi yataisha. Kwa hivyo iko dawa moja mwanzo mtu ajicontrol chakula chake. Iko hadithi yasema hakuna kitu mbaya mtu amejaza kama tumbo lake. Punguza chakula, kula salad zaidi. Ikiwa tuseme mtu unasikia njaa na salad haziongezi kilo. Unakata kata cucumber, unajua cucumber? Tomatoes, onions, tia siki, kula. Unaona unashiba na haiongezi. Kisha fanya exercise kadri ya vile unavyoweza, ongeza. Mungu ametupa bahari hapa. Wangapi enda kuogelea baharini? Watu waende waogelee, exercise bahari bure. Swimming pool utalipa pale ni free. Unaenda unaogelea kila subhi, utaona watu wamejazana mashallah wanaogelea. Kila bahari, kila sehemu watu wafanye exercise. Chakula control, fanya diet. Kisha naomba na Mungu. Kila ugonjwa Mwenyezi Mungu ameweka dawa, si ndio? Kwa hivyo swali mzuri, na that is our reason why we are here today, to help fight overweight and obesity through diet and exercise. Okay, kuna other causes, lakini leo tumezungumzia kuhusu diet and exercise as major causes of non-communicable diseases. Question nyingine? Naam.
Ikiwa hiyo pahali pa kufanya exercise kama field ama gym labda ni expensive kwenda, ama wazazi wako wanaona labda wakuacha mambo mabaya ama kuibiwa na nini, waweza kufanya nini?
Exercise waweza fanya mpaka nyumbani. Mimi mwenyewe nafanya exercise zangu siku hizi nyumbani. Niko na baiskeli yangu na pedal. Nikifanya mimi dakika 20, alhamdulillah, mpaka kesho tena. Unajua sisi mara nyingi tuangalia TV, si ndio?
Okay.
Waangalia TV, si ndio? Weka ile baiskeli yako mbele ya TV. Tuseme waangalia news, waangalia nini? Mara nyingine hata nawasha Qur'ani, wasikiza Qur'ani huku wapeleka tu. Huku waongojea, tuseme waongojea news ama waongojea chakula chako breakfast pale, unafanya exercise. Naam? Ups, sio? Ups kwa place. Okay. Exercise skipping, unaweza ruka kamba pale pale nyumbani, lakini uwe serious. Shida ya mtu kufanya kazi kufanya exercise nyumbani, you need a lot of discipline. You need a lot of discipline. Uji discipline kwa mimi bana, nikisha kutoka subhi, mniingia subhi saa 11:30 na swali.
Nakaa mpaka ishraq, tuseme hakuna skuli, naswali ishraq, narudi nyumbani. Sasa mimi baina saa moja kasorobo na saa 1:15 mimi time yangu ya exercise. Nafanya exercise. Kama ni cycling, ni skipping, ni press ups, push ups, squats zile unafanya, weights zako unachukua dumbbells zile zako unafanya. Lakini mzuri ukipata mwenzako, brother yako, njoo tufanye pamoja bana. Tiane morali ile, fanya yeye, fanya mimi nafanya yeye, mnapeana morali. Ikiwa mko nje pale mnafanya na wenzako pale pale nje, chagua marafiki wazuri. Kweli mara nyingine unaweza pata ukienda gym pengine marafiki si wazuri, usiende. Na marafiki wavivu wavivu. Kuna nani anajua kitabu chaitwa Taalimul Mutaallim? Mashaallah. Anasema la tashabil kaslana fi halatihi kam salihin bi fisadi al-akhari yafsudu. Ya msomi bana. Sisi tulisomeshwa madrasa. Naam, swali nyingine nimejibu eh?
Kuna swali.
Naam.
Kuna swali moja sijui utaijibu vipi Dr. Ashraf.
Naam.
Kuna mwana mmoja alitolewa hii hadithi ya Bwana Mtume kwa kuwa saa ya kula uwete sehemu ya chakula, sehemu ya maji na sehemu ya pumzi.
Allahumma salli ala
Sasa jawabu yake ilikuwa asema mimi siwezi fuata hii hadithi. Kwa nini? Asema kama nataka kula, Somali alikuwa wewe, kula sawa sawa, shiba kabisa, halafu maji vacha tatafuta njia wenyewe, maji tatafuta, na pumzi mwachie Mungu. Sasa kama huyu tutamjibu vipi sisi?
Hiyo ndio shida yetu tuko nayo na ndio reality yetu yani. Mimi nitakwambia, mimi si ni daktari. Si mimi nawaambia wagonjwa hivi kama nyinyi sasa nimewaelezea, si ndio? Si siku nitawakukuta harusini. Nikija tukikaa hivi, daktari tusikae pamoja kwa seni yako. Kwa nini utaanza kuniletea restrictions zako za chakula, sijui nusu, sijui thuluthi na nini? Lakini ndio lakini kitu kimoja mimi nawahadharisha. Ukiambiwa maneno ya Mtume usifanye dhihaka naye.
Tayeb, sadakta sadakta.
Ukifanya dhihaka na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkitajua Mtume mnamsalia
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Usifanye dhihaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema na ni hadith sahih. Wewe ukaanza kufanya mzaha nayo, mimi siwezi. Umemkanusha nani?
Na utaprove kama kweli maradhi utayapata.
Na hiyo ndio sasa utakuta magonjwa ndio haya yanatujia kwa ajili ya hizi hizi dharau zetu hizi. Haina neno kula wewe nawe, ogopa kula, afya, kula ni afya, kula ni afya. Kisha ndio hivyo utakuta sasa ma diabetes ndio hayo, ma pressure. Kila nyumba leo kila mtu ana furushi lake la dawa. Ama nyinyi hamjaona?
Very good.
Kila nyumba kuna furushi, hii furushi la mama, ili furushi la baba, ili nini. Utakuta kuna pharmacy kabisa ndani ya nyumba kwa ajili ya madawa. Kila mmoja, sio wewe peke yako. Kila mmoja. Yule ambaye hana basi huyo amerehemewa na Mungu, illa man rahima rabb. Lakini kila nyumba leo magonjwa, na kwa sababu ya vyakula. Vyakula vyetu vimebeba mafuta, vimejaa masukari, unaona? Hakuna healthy food, na hakuna exercise. Kisha madawa ya kulevya, masigara, miraa, mogoka, tutakuja tuyazungumze zaidi. Najua yashazungumzwa vizuri sana hayo, lakini kuna angle nyingine hamjaipata, pengine tutaitaja pia. Naam.
Kwa hii maradhi ya kuambukizana.
Kama time ikifika utaniambia. Kuna magonjwa haya, katika magonjwa yasiyo ya kuambukizana, tuseme kansa. Mzazi amepata, kuna uwezekano fulani mtoto kupata. Hiyo inaitwa genetics, kwa genes. Wajua binadamu, waona ili jumba lote hili limejengwa na nini? Na mawe. Tayari time ya.
Adhini alafu nitaendelea.
Okay, ameuliza swali kuhusu hizi magonjwa ya kutoambukizana, non-communicable disease, yanaweza kupita kutoka kwa babu mpaka kwa baba mpaka kwa jukuu ama kwa watoto, inawezekana. Na hiyo ni genetics, inapitia through genes. Yani genes kwa watoto, mfano ili jengo msikiti, asili ya ili jengo ni nini? Ni jiwe. Asili ya jengo ni jiwe, na asili ya kiumbe ni cell. Hizi cells ndio zinajenga mpaka inakuwa kiumbe, na ndani ya hii cell kuna control ya hiyo cell inaitwa nucleus, na ndani ya hiyo nucleus kuna vitu ambavyo vinachukua Urithi kutoka kwa baba na kwa mama zinaungana pamoja, zinaitwa chromosomes ama DNA. Hizi DNA ndio mara nyingine zinaweza kuleta maafa kutoka kwa wazazi kuja kwa watoto. Hata kuna magonjwa mengine kama sickle cell disease, magonjwa ya damu ambayo yanapitia kupitia cells na vitu kama hivyo. Kwa hivyo haya si magonjwa ya kuambukizana vile tunavyoeleza, ni magonjwa ambayo yanapita kwa generation kupitia genes. Kuna magonjwa mengine ya kuambukizana hatukutaja, ni magonjwa ya ngono. Magonjwa ya ngono ambayo ni sexually transmitted infections, eh? Kama gani? HIV, syphilis, gonorrhea, okay? Na haya ni magonjwa hatari. Kuna wakati HIV ilikuwa ikiua watu sana, na ni magonjwa ya kudumu na ya kuendelea. Na vile sasa haya mambo ya LGBT yamekuja, maradhi kama haya yanaweza kuzidi sana kwa ajili, unajua kama wanaume wanavyoingiliana, si mambo ya kuelezea vizuri, na pengine itatoa heshima ya msikiti, lakini ni muhimu tueleze wanaume wanaofanya mapenzi na wanaume wenzao, magonjwa kama haya yanaingia zaidi, yanaathiri zaidi na yanaleta maafa makubwa makubwa sana. Na sasa tunaona magonjwa mingi yakiripuka kwa ajili ya mapenzi kama aina haya ya uchafu ambayo sio ya kusemekana, sio ya kuelezeka, yani ni aibu kusema kweli. Naam, kuna swali jingine?
Epilepsy. What is its cause?
Epilepsy ni, unajua epilepsy, yani utaona mtu amekaa mara kifafa, anashtuka, anageuka. Ile ni ugonjwa wa bongo. Okay? Ni ugonjwa wa bongo. Kuna, wajua bongo ni okay, zamani kulikuwa na simu zile telephone zile zamani, sijui kama nyinyi hamjui hizi masimu. Kulikuwa na simu zile washika hivi kisha wapiga
Operator anakupeleka kwa mtu mwingine, mnazungumza. Unaona? Sasa kwenye mwili wa binadamu kuna waya za spaki. Na asili ya hizo waya za spaki zatoka kwenye ubongo. Ina mawaya ya spaki, imejaa ni kama central system of communication. Unajua ile CCK, Communication Commission of Kenya. Unaona? Pale mawasiliano yote yanakuja pale kwa bongo. Tuseme umegusa maji ya moto. Ukigusa hivi, unajuaje kama maji ni ya moto? Hino kuna waya za spaki zinatoka hapa, zinakuja pale kwenye bongo, zinakwambia haya maji ni ya moto. Haya maji ni ya moto, wachilia usiyashike. Unaona? Kwa hivyo bongo ndio lenye central activity. Sasa kukiwepo na short circuit hapa kwenye bongo. Kukiwepo na nini? Short circuit. Unaona mara nyingine si unaona kuna short circuit, kuna umeme kama unaona? Hapa pia kwenye bongo inatokezea short circuit. Sasa ikitokezea pale ndio unaona mtu anatetemeka vile, anakosa, anaanguka, anapata kifafa kwa ajili ya shida kwenye bongo. Okay? Mara nyingi mtu anazaliwa na anapata kifafa. Now, cardiovascular diseases, cardio means heart, vascular means mishipa ya damu. Sasa magonjwa yanayohusiana na moyo na mishipa ya damu. Kama ushasikia mtu amepata heart attack, unaona mtu anajishika, anaanguka mara anapata cardiac arrest na anakufa kabisa. Unaona, kwa ajili ya mshtuko wa moyo, ule moyo unashtuka. Na mara nyingi inatokezea hizi heart attacks kwa watu wenye pengine mapresha, wana sukari, wana cholesterol, unaona, anavuta masigara, anatumia miraa, matembo, tembo, madrugs hizi, kisha afanye zote hizi zinaenda zinakita kwenye mishipa ya damu na moyo, na moyo unakufa. Unapata moyo, mshtuko wa moyo. Na ni katika moja wapo ya non-communicable disease, magonjwa ya kutoambukizana. Inatokezana na unene, uno kunenepa, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kipresha, madrugs haya, masigara haya yanaua moyo, miraa hizi, tembo zote zinaathiri hizi vitu. Okay, auliza katika skuli mnaweza kuwa nyote mko darasa moja, mwalimu mmoja, vitabu vimoja, kila kitu sawa, lakini huyu number 1, yule number 40. Kwa nini? Kuna sababu tofauti tofauti, eh?
Kuna mengine mwenzako pengine ana bidii zaidi kukushinda, mwingine pengine ana fahamu zaidi, pengine Mwenyezi Mungu amempa yule hikma zaidi, pengine yeye ni hodari kwenye maths na geography na physics, lakini yule namba 40 yule mpatie useremala na kukatia mbao vizuri, mwambie ujenzi anakujengea. Kwa hivyo kila mtu ana Mwenyezi Mungu anampa fahamu yake. Usimdharau mwenzako ati yule bwana mimi namshinda, niwezi kwenye maths bwana. Apata 45 mimi napata 70. Atakushinda mshinda maths, lakini pengine kwenye masomo mengine ama kwenye ujuzi mwingine umwezi, pengine ikija kwenye boli atakushinda. Na boli pia siku hizi ni kipawa. Watu siku hizi wamekuwa mamilionea kwa mpira, pengine kwa swimming. Kila mtu Mwenyezi Mungu anampa talent yake. Kwa hivyo usione vibaya mwenzako ankushinda, mwambie hongera umeshinda wewe, lakini na mimi pia Mungu atanijalia siku nyingine nitakushinda. Sio? Ya mwisho sasa. Na operate. Overweight. Sema overweight. Ikiwa uko overweight, unajua kufa ni kila mtu, hata mtu underweight, hata mtu normal weight anakufa. Kila mtu anakufa. Lakini mtu anayekuwa overweight ana uwezekano, tunasema una uwezekano zaidi kupata magonjwa. Lakini inaweza kuwa mtu mwembamba na apate sukari na yule mnene na asipate. Lakini uwezekano, chances, probability of somebody who is obese to get diabetes is higher than somebody who is slim and thin. Sawa? Kwa hivyo usiseme yule mwembamba mbona ana sukari, mimi mnene mbona sina. Rongo anadanganya. Lazima uchukue big sample. Uchukue katika watu 1000 wanene, watu 1000 wembamba. Katika hao wanene 1000, 200 wana sukari. Katika hawa wembamba 20 wana sukari. Sema kweli wembamba. Kwa hivyo the bigger the size, the better the sample.
Jazakallah, jazakallah Dr. Ashraf, jazakallah. Alhamdulillah, tukushukuru leo kutupa tanabuhi kubwa, manake chombo hichi ambacho amekizungumzia mwili wako kuutunza, that is everything. Dreams zako zote ambazo wewe wazifikiria, basi utekelezaji utakuwa ni huu mwili wako, wautunza vipi wewe, ndio wewe fulfillment ya dream zako utatoka hapo. Ino vehicle ambayo ni binadamu, ni mwili. Twashukuru sana kwa ajili ya wakati. Mungu akujazie kheri. Alhamdulillah, akupe kila na wewe la kheri ambalo yote ambayo unatutakia na shaba na ya kwako yafike vile vile. Vijana ambao tuko pamoja hapa, pongezi kwa vile attendance yenu, kwa kuwa tuko na sisi tuko naye wote atakaokuja hapa. Sababu ya hawa kutaka kuja hapa, sababu ni nyinyi vijana. Mimi nawapongeza hali ya juu kabisa. Insha Allah umma wetu uenuke, tuondoshe fikra za madragi, tuondoshe fikra ambazo hawa ambao wasokuwa Waislamu wanataka tuambukiza mambo ambayo yako kinyume na dini yetu. Vile vile wazee ambao mnatusapoti katika klasi zetu hizi, insha Allah Mwenyezi Mungu awajazie khairi, Mwenyezi Mungu ajalie kikao chetu kiwe cha manufaa. Jazakumullah khair. Tabaraka. Allahumma bismillahir rahmanir rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.